أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. صدق الله العلي العظيم. Hakika katika kuumba mbingu na ardhi na kutofautiana usiku na mchana kuna dalili za uwepo wa Mungu kwa wale wenye akili, wale ambao wanamtaja Mwenyezi Mungu hali ya kusimama na hali ya kukaa na hali ya kuwa wamelala ubavu, na wanafikiria katika kuumba mbingu na ardhi. Ewe Bwana wetu, hujaumba mbingu na ardhi kwa upuuzi. Kutakasika na mawi ni kwako, kutakasika na aina zote za upungufu ni kwako, tukinge na adhabu ya moto. Aya hii itatuongoza katika hizi dakika chache za kipindi chetu hiki au katika kikao chetu hiki ambacho nimependelea kukiita Yajue Maadili ya Watu wa Nyumba ya Mtume Muhammad. Yajue maadili ya watu wa nyumba ya Mtume Muhammad. Aya hii naomba leo ituongoze kwenye kitu kimoja muhimu kinachoweza kutengeneza tabia zetu, kinachoweza kutengeneza maadili yetu, na tukawa ni watu wa kupigiwa mfano ndani ya mwezi wa Ramadhani na baada ya kumalizika Ramadhani. Moja ya jambo linaloweza kutufikisha kwenye daraja lile alilolitaka Mungu aliposema la'allakum tattaqun, mmefaridhishiwa funga ili muwe wacha Mungu, la'allakum tattaqun. Moja ya jambo linaloweza kutufikisha daraja ya uchamungu, daraja ya mtu kuwa ni mtu wa kisawasawa, mojawapo ni jambo la swalatu lail, ni jambo la kusimama usiku, ni jambo la qiyamu lail.
Qiyamul layl au kuswali swala ya usiku ni katika mambo yaliyotiliwa mkazo mno. Lakini kwa nini yatiliwe mkazo? Kwa sababu swala ya usiku ni moja ya jambo linalombadilisha mtu. Swalatu layl inakupa hifadha, inakupa kinga ya kuweza kupambana na madhambi na maasi ya kipindi chote cha mchana. Salatu layl inakutengenezea maadili mazuri unapotaka kutoka kwenye mstari. Wakati mwingine mwanadamu kwa sababu ya udhaifu wake huwa anafikia kipindi akataka kutoka kwenye mstari, ima kwa hasira. Lakini mtu anayedumu na kisimamo cha usiku, basi swalatu laili humtengenezea mazingira ya kumkumbusha kwamba wewe usiku ulimwambia Mungu, hadha maqamu laidhi bika minan nar, hapa nilipo Mungu nakutaka unihafidhi na kitu kinachoitwa moto. Kwa hivyo kwenye kikao chetu hiki cha YAJUE MAADILI YA WATU WA NYUMBA YA MTUME MUHAMMAD sallallahu alayhi wa alihi wasallam, napenda nikokoteze jambo la swala ya usiku na kipindi tulichokuwa nacho cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Swala ya usiku, tahajjud, kwa watu wanaofunga, sitaki kusema kwamba ni wajibu, lakini inaweza ikawa inafanana na wajibu. Maulama na wanawazuoni na walezi hawamruhusu mtu kuacha swalatu laili, hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu ya uzito wa swalatu laili. Na swalatu laili leo nataka nizungumze kwa uslubu nyepesi tu, ni rakaa 11. Rakaa ya kwanza unasoma Suratul Fatiha, unasoma na qul huwallahu ahad. Ukimaliza kama kawaida unarukui, unasujudi, ukinyanyuka. Rakaa ya pili unasoma Suratul Fatiha, ukimaliza unasoma qul ya ayyuhal kafirun, alafu unanyanyua mikono ya kusoma kunuti. Na kunuti ni dua yoyote, unaweza hata ukasema neno subhanallah mara tatu inatosha, rabbi ighfirli warhamni inatosha, ni dua yoyote. Ukimaliza unarukui, unasujudi kama kawaida, unatoa salamu. Rakaa zilizobakia kuanzia rakaa ya tatu na ya nne unasoma Suratul Fatiha. Kama unajiona una nafasi, unaweza ukasoma sura yoyote, hata Suratul Baqara. Ukijiona umechoka, unaweza ukasoma Suratul Fatiha na qul huwallahu ahad, na unaweza pia kama umechoka zaidi ukasoma Suratul Fatiha peke yake kuanzia rakaa ya tatu mpaka rakaa ya 8, kuanzia rakaa ya 3 mpaka rakaa ya 8. Kama kawaida kunuti inakuwepo na kila baada ya rakaa 2 unatoa salamu. Hizi ni rakaa 8 za swalatu laili, na swali rakaa 2 za swalatu laili qurbatan ila Allahi taala. Hiyo ndiyo nia yake. Ukimaliza rakaa 8 sasa unanyanyuka unaswali rakaa 2 zinaitwa rakaa 2 za Shafi'i. Rakaa ya kwanza kama kawaida unasoma suratul Fatiha, alafu qul a'udhu birabbil falaq. Rakaa ya pili suratul Fatiha unasoma qul a'udhu birabbin nas. Lakini kwenye rakaa 2 hizi husomi, hakuna kunuti. Unarukui, unasujudi kama kawaida. Tayari umekamilisha rakaa 10. Rakaa 8 za swalatu laili, rakaa 2 za Shafi'i. Unanyanyuka unaswali rakaa moja ya witri. Rakaa moja ya witri unayoiswali unasoma qul huwallahu ahad, inatosha. Au unaweza baada ya Fatiha ukasoma qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Ukishamaliza unanyanyua mikono kunuti, unaomba unachokitaka. Ukimaliza hapo unarukui. Ukimaliza kurukui unanyanyuka tena, samia Allahu liman hamida. Ukimaliza unaleta kunuti tena ya pili, alafu unasujudi kama kawaida. Baada ya kumaliza unatoa salamu. Umekuwa umeswali rakaa 11 za swalatu laili. Hii ni njia nyepesi ambayo mtu yoyote anaweza akaifanya, na muda mzuri wa kuswali swala ya usiku kila inapokaribia karibu na alfajiri ndiyo nzuri zaidi, sio usiku wa manane. Sio usiku wa manane. Kila inapokaribia karibu na alfajiri ndiyo thawabu zinakuwa ni nyingi zaidi. Kwa hiyo muda wa kuanzia kwenye saa 9 au kuanzia kwenye saa 10 mpaka kufika saa 11 kamili, kipindi hiki ndiyo kipindi cha tahajudi au kipindi cha swalatu laili. Naomba niwanakilie maneno machache tu kuhusiana na uzito wa swalatu laili. Riwayat zilizopokelewa kutoka kwa Ahlul Bait, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ni nyingi mno. Baadhi ya riwaya zinasema swala ya usiku ni sharaful mu'min. Allahu akbar. Salatu laili ni sharaful, ni utukufu wa mtu. Yani kwa ibara nyingine nyepesi, watu watukufu hawaachi kusimama salatu laili. Mtu anayetaka utukufu kwa Mungu lazima awe anasimama usiku. Ni sharaful mu'min. Na ndiyo maana mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, akapewa amri ndani ya Quran, akaambiwaje? Qumil laila, qum, qama yaqumu, qum, qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila Inna laka fi nahari sabhan tawila. Amri ya Mungu, qum, simama. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni sharif, ni mtu mtukufu. Lakini utukufu huu mtume anaupataje? Anaupata kwa qiyamu layl. Na aya nyingine, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman. Asa. Asa maana yake ni nini? Kwamba yoyote anayesimama salatu laili, Mungu humfikisha maqaman mahmuda, umpeleka daraja zuri, sharaful mu'min. Kwa hivyo riwayati zinasema salatu laili ni sharaful mu'min. Mwisho tukifunga kikao chetu cha YAJUE maadili ya watu wa nyumba ya Mtume Muhammad, naomba nimtaje mwana wa chuoni huyu mkubwa, na Mungu atushushie baraka zake na taufikati zake na radhi zake. Mwana wa chuoni mkubwa kwenye kipindi chake Ayatullah As-Sayyid Muhsin Al-Hakim At-Tabatabai rahimahullah. Bwana mkubwa huyu siku moja amehudhuria kwenye kikao cha darsa, amekaa anatoa darsa kwa wanafunzi wake, Bahthul Kharij, darasa ya kiwango cha juu. Alipoanza kutoa darasa, Ayatullah Al-Hakim akashindwa, kila akitaka kutamka analia, kila akitaka kuanza darsa bismillahir rahmanir rahim, Sayyid analia. Wakamuuliza, Sayyidina, madha hasal, imekuwaje, kumetokea nini Sayyidina? Sayyidi akasema, huyu mnayemuona hapa ni kiongozi wa Mashia, lakini ni kiongozi wa makabila ya Iraki. Kutoka amebalehe leo hajaamka kuswali swalatul layl. Wazaramu, sio hajaamka kwa ajili ya swala ya asubuhi. Kutoka amebalehe miaka 15, leo huyu anaitwa kiongozi hajaswali swalatul laili, sio swala ya asubuhi. Swalatu laili, analia. Salatu laili ni sharaful mu'min, anayetaka kuwa mtu, mkitaka mje muwe watu baadaye, moja ya jambo msiache salatu laili.
Abdul Qasim Muhammad.
Na mimi Hemedi Jalala Mwakindenge natoa dhamana kwa nyinyi hapa nyote, yoyote atakayeanza kuswali swalatu laili akadumu nayo, asipofanikiwa aje aniambie Sheikh Jalala, wewe muongo. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma aghni kulla faqir jami'an. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Naqra sawiya. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma aqdi dayna kulli madin. Allahumma farrij an kulli makrub. Allahumma rudd kulla gharib.
اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشف كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقض عنا الدين، أغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.